Nikipona, yaani nikipona natamani nami niwe nasaidia watu kwa kweli. Hili tatizo napitia magumu sana mimi. Yaani Mungu anisaidie tu, anipe afya njema nami nije nisaidie wenzangu.
Safari yetu imetuleta mpaka Mkundi, manispaa ya Morogoro, kuja kukutana na dada yetu Halima Ahmad ambaye anatuelezea changamoto yake ya uvimbe katika eneo la kichwa, na sasa inamuathiri sana, akiwa ni mtu wa kulala, hawezi kufanya shughuli yoyote. Tumezungumza naye kutaka kujua tatizo lake kwa kina. Pia tumezungumza na mama ambaye ametueleza changamoto hiyo inavyoathiri hali ya familia kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Halima Ahmadi Matajiri, natokea Mkundi, na changamoto ya uvimbe unanisumbua kwenye jicho, na huu uvimbe ulianza toka 2024. Kwa hiyo nikafanya process za vipimo kutoka Morogoro hapa hospitali ya mkoa, nikapewa rufaa, nikaambiwa niende Muhimbili. Nilipofika Muhimbili pale nikafanya process za vipimo za kutolewa uvimbe mara ya kwanza. Nilitolewa uvimbe mwezi wa 3 2025. Kwa hiyo nilivyotoka hapo, nilivyofanyiwa huo operation ya kutolewa uvimbe, Mungu akanisaidia nikawa vizuri, nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani mwezi wa 3, wa 4, wa 5, wa 6, uvimbe ule ukarudi tena, ndio huu hapa kwenye jicho saizi, ndio huo unaonisumbua. Ilivyofika mwezi wa 9 ikabidi nijitafute tafute tena nirudi Muhimbili. Muhimbili kule kwa sababu tulikuwa tuna deni tumeliacha la nyuma ambalo hatukulimaliza, tulishindwa kutokana na uhaba wa kifedha. Kwa hiyo tulivyorudi hiyo mwezi wa 9 tukakataliwa kuendelea na matibabu sababu tulikuwa hatuna pesa, pesa ilikuwa haitoshi. Kwa hiyo ikabidi nirudi tena mimi nyumbani kuja kujitafuta tafuta. Tunashukuru Mungu kwa kweli, Watanzania tunawashukuru waliotupatia msaada. Tulifanikiwa kupata kama tulivyopata hiyo 700,000, ikabidi wiki ya juzi hiyo, ikabidi wiki ya juzi hali ilikuwa mbaya kwa sababu jicho lilikuwa limevimba sana. Siku hiyo nilizidiwa, sikulala usiku. Kwa hiyo zile fedha walizotusaidia Watanzania wenzangu walioguswa na tatizo langu, ikabidi hizo zimetusaidia, tukaenda Muhimbili pale. Nashukuru Mungu tukapata kipimo hicho ambacho cha MRI na kipimo kingine ambacho ndio hicho cha damu. Tumeambiwa turudi tarehe 19 kufuatilia majibu, lakini changamoto iliyokuwepo bado matibabu yanaendelea. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba Watanzania wenzangu waendelee kuguswa ili nipate hizo milioni 3 zilizobakia za kuendelea na matibabu, kwa sababu tumeshindwa kuendelea na matibabu tena, imebidi turudi kutokana na pesa tena imetuishia. Kwa hiyo imebidi turudi tena tuendelee kuomba msaada. Nasikia maumivu makali sana upande huu, yani unakufa ganzi, yani huku sina amani, yani napitia maumivu sana upande mmoja huu, yani saa nyingine nahisi kama nataka kuparalyze yani. Kwa kweli mwanzoni mimi nilikuwa sio mtu wa tegemezi, nilikuwa napika vitafunwa, nilikuwa nauza vitenge, nilikuwa nauza yeboyebo, yani nilikuwa ni mtu wa kujishughulisha, mara nimeuza mchele, nilikuwa sio mtu wa kukaa chini. Nilikuwa yani nikiona hii biashara hii haifai basi natafuta nyingine, yani hivyo, nilikuwa sio tegemezi mimi. Na mpaka sasa hivi hapa ninavyokuambia, hata Mzazi mwenzangu mwenyewe keshanitelekeza saizi kutokana na magonjwa. Nilikuwa mtu ambaye najishughulisha na biashara zangu, nawasaidia wazazi wangu, nasomesha watoto wangu, lakini saizi nashindwa. Yaani nimekuwa mtu wa kulala tu saizi. Kwa hiyo maisha yangu yameharibika, yani hapa sielewi, tunaishi kwa msaada, hamna mwenye kazi, wazazi wazee, na mimi ndo nilikuwa tegemezi kubwa, nawasaidia wazazi wangu, lakini saizi nashindwa kufanya kazi yoyote, nabaki tu nalala ndani. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada, tusaidiwe pate hizo gharama za matibabu. Watoto ndo hivyo, mwanangu hata shule nimemwachisha huyu mdogo, kutokana na nilikuwa nakaa naye mwenyewe, nimeshindwa kukaa naye, nimempeleka kwao huko. Kwao huko mtoto ajui tena kusoma saizi, yupo tu nyumbani, imebidi nimchukue mwenyewe nikae naye hapa. Na sisi hapa ndo hamna mwenye kazi, wazazi ndo wao wazee, na mimi ndo nimebaki tena naumwa nalala tu hapa, sina cha kufanya, ni mtu wa kulala tu saizi, yaani nalala mpaka yani nakuta yani mwili unaniuma. Kwa hiyo ndo hivyo, tunaomba msaada wa Tanzania, atakayeguswa aendelee kuguswa ili mimi nipate matibabu. Naomba Watanzania wanisaidie, waendelee kunisaidia kwa sababu kile walichonitumia kwa kweli nashukuru Mungu kimenisaidia. Nikipona, yani nikipona natamani nami niwe nasaidia watu kwa kweli. Hili tatizo napitia magumu sana mimi. Yaani Mungu anisaidie tu, anipe afya njema na mimi nije nisaidie wenzangu. Lakini namuomba Mungu, Mungu yupo pamoja na mimi toka mwanzo, hajaniacha na hatoniacha. Ipo siku tu atanipa afya njema na mimi nitasaidia watu kama wanavyonisaidia watu, sababu sikutegemea kama siku moja itatokea kitu kama hiki katika maisha yangu. Yaani namuomba sana Mungu kwa kweli, nikipona Mungu anifanyie wepesi, nije nisaidie wenzangu wenye matatizo mbalimbali. Najua kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Mungu ndo kashanipangia kuwa hivi. Ipo siku tu, siku moja nitaamka salama na mimi nitaamka mzima, nitasaidia watu kama mimi ninavyosaidia. Kwa kweli mimi nawashukuru sana Watanzania kwa kweli, sasa hizi Watanzania kwa kweli tunapendana sana, tuna umoja, kwa sababu mtu mpaka anakutumia hela ambaye hakujui, anakupigia mpaka simu anakwambia, dada uko wapi? Pole, nataka nikutumie 30,000 hapo kidogo. Kwa kweli mimi nashukuru sana, nashukuru sana Watanzania kwa kweli, waendelee kuguswa, wanisaidie, wasivunjike moyo. Namba yangu ya simu 0764239558. Jina linatoka Halima, Halima Simba au Halima Ahmadi Simba.
Kwa jina naitwa Semeni Mohamed Simba, mama yake Halima ambaye ndio huyu binti yangu wa kwanza anayeumwa. Maisha yake kwa kweli yamevurugwa na maradhi. Tulipata kiasi cha pesa kiasi, katibiwa na kipimo kapata hicho kikubwa cha MRI, bado majibu, na kipimo kingine cha damu tumepima karibuni 260,000, lakini bado tunadaiwa 757,000, na kila tunapoenda tunatakiwa tupunguze deni ili tuendelee na matibabu. Sasa uwezo huo sisi hatuna. Hapa tumekaa huko Muhimbili ndani ya wiki kama tatu hivi, tulikuwa tunaenda na kurudi, nauli nini ndio hivyo. Kwa hiyo tunaomba tena msaada zaidi, tuendelee na matibabu ya huyu binti. Hali anayopitia naumia, kama hivyo ndo alikuwa msaada tena, ndo mwanangu wa kwanza. Maisha yake mwenyewe alikuwa anaishi Tunduma, karudi hapa kwa ajili ya maradhi.
Lakini alikuwa hakai Morogoro hii. Naona alafu mwenzie sasa akamtelekeza tena.